Ulitegemea kumuona Harmonize na Poshy wanaachana? Yaani kwamba ulivyokuwa unamuona Harmonize akibang na Poshy Queen, ulinoti kwamba watakuja kuachana?
Sisi wanaume unapokwenda kuoa lazima uelewe kwamba unataka kuoa mwanamke wa design gani. Hiyo ndio namba moja, bila kujali umbo lake, sura yake, muonekano wake. Kwa hiyo ukitafuta muonekano, ukitafuta sura, ndio hapo sasa watu wanapochemka. Kuna kipindi utapita kigumu, yule mwanamke anaweza kukimbia, anaweza akakuacha. Unatakiwa ujue hivyo, unatakiwa upate mwanamke wa design gani. Kwamba mtu anajijua kwamba mimi ni mtu mwenye hasira za haraka, mimi ni mgomvi. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwanamke wa namna gani? Ukienda kwa mwanamke mgomvi, hamtakaa, mtaachana, mtapigana, mtaachana, kila mtu anachukua njia yake. Au kila siku ndoa yenu itakuwa ni ngumi ngumi.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kufanya mahojiano na mtumishi wa Mungu Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi. Kama mnavyomuona mtazamaji mbele yako, lengo kubwa ni kuhusu vijana bwana. Tumeona vijana wengi wanaingia kwenye ndoa leo, kesho wanatoka. Nadhani mnaona leo mwanamuziki Harmonize bwana na Poshy Queen. Mambo huko kimenuka. Sasa mtumishi wa Mungu sauti ya radi, ngoja akazungumze hapa. Kwa nini vijana wengi hawadumu kwenye ndoa? Vijana wengi mnaingia kwenye ndoa leo, kesho mnafungasha vilago, yani mnasepa kabisa na kuichukia ndoa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu sauti ya radi atakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Mtumishi wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom za kwako.
Salama kabisa, habari ya majukumu?
Salama salama kabisa.
Tumeona vijana wengi wanaingia kwenye ndoa lakini hawadumu. Shida iko wapi? Wewe kama mtumishi wa Mungu na umefanya huduma ya kumtumikia Mungu kwa muda mrefu kidogo, karibu uzungumze na Watanzania.
Mke na mume ni watu ambao wamefata misingi na utaratibu kuanzia familia mpaka familia. Alafu baada ya hapo akaitwa shehe ama akaitwa mchungaji, watu wakafungishwa ndoa. Wale sasa ndo tunasema ni kwenye ndoa hawakai, wanaachana. Lakini leo hii umemchukua mwanamke umeenda kukaa naye wiki mbili, unataka kusema kwamba huyo ni nani? Ni mke? Hapana, mke hawezi kuwa design hiyo. Mke hawezi kuwa design hiyo. Kwanza kabla ya kuoa watu wanatakiwa wakae chini wakichunguzana, wakichunguzana tabia, wakichunguzana mienendo. Mimi leo hii mpaka nakuja kuwa mtumishi wa Mungu, nimepita kwenye mambo magumu, mambo ya tabu, mambo ya shida, kiasi kwamba kama ndo ningeoa viruka njia ningekuwa nishaachwa zamani. Ningekuwa nimekurupuka tu naenda kuchukua tu mwanamke tunachukua na kaa naye. Zamani ningekuwa nimeshaachwa. Kulingana na maisha niliyopitia. Kwanza nilikuwa na maisha fulani ya mazuri, lakini unaanza kukaa na mwanamke kuna changamoto unazipitia. Sasa kama mwanamke hujamchagua mwanzoni ukamjua ipoje, hujamchunguza mwanzoni ukajua mpoje, na ukajua wewe mwanaume unahitaji mwanamke wa design gani. Lazima sisi lazima tuelewe kwamba sisi wanaume unapokwenda kuoa lazima uelewe kwamba unataka kuoa mwanamke wa design gani. Hiyo ndio namba moja, bila kujali umbo lake, sura yake, muonekano wake. Kwa hiyo ukitafuta muonekano, ukitafuta sura, ndio hapo sasa watu wanapochemka. Kuna kipindi utapita kigumu, yule mwanamke anaweza kukimbia, anaweza akakuacha. Unatakiwa ujue hivyo, unatakiwa upate mwanamke wa design gani. Kwamba mtu anajijua kwamba mimi ni mtu mwenye hasira za haraka, mimi ni mgomvi. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwanamke wa namna gani? Ukienda kwa mwanamke mgomvi hamtakaa, Mtaachana, mtapigana, mtaachana, kila mtu anachukua njia yake. Au kila siku ndoa yenu itakuwa ni ngumi ngumi, kuumizana. Na ipo siku kama huyu mgomvi na huyu mgomvi, ipo siku mmoja atasema amezidi kunionea, mtakuja kufanyana vitu vibaya. Lakini kama wewe ukishajijua mimi niko hivi, nahitaji mwanamke wa design hii, na mhitaji mwanamke mpole na mvumilivu, mchague mwanamke mpole na mvumilivu. Utamkuta mwanamke mpole na mvumilivu hana ipsi, mwanamke mpole na mvumilivu mwembamba, mwanamke mpole na mvumilivu hana sura. Sasa ndio unamhitaji huyo. Sasa huyo huyo ndiye anafaa kukaa naye na akakuvumilia mpaka mwisho, hata siku unakufa yeye yuko pembeni anakuhudumia. Kuna watu wanajiona wajanja sasa hivi kwa sababu anapiga kazi anapata hela, lakini hajui kwamba kuna uzee alafu kuna mwisho. Mwisho mtu mwingine ajishtukia anaumwa, anauguzwa na watu tu asiowajua. Kwa nini? Kwa sababu ndio hivyo. Kwa hiyo unapotaka kwanza kuoa mke anatakiwa kwanza achunguze. Mke sio kukurupuka. Mke unatakiwa kukurupuka. Mke unatakiwa uchunguze. Mke unatakiwa uchunguze. Wale watu unaochukua tu unaenda nao tu kwenye mambo hayo ya starehe na nini na nini na nini. Ukichukua mwanamke ukaenda naye kwenye mambo ya starehe, yule huwezi kumfanya kuwa labda ndio mke. Mke ndo wewe umemwona tu njiani, hebu pakia hapa, twende hapa, tuingie pale, twende pale, ndio unataka kuja kumgeuza kuwa mke. Haiwezekani. Mke unatakiwa achunguzwe. Yani
Sawa. Hapo kwenye kuchunguzwa ndio kuna kuaga na maswali mengi sana. Wengine wanasema kwamba si kuchunguza, si mpaka uende ukaishi naye, si na nini, kumchunguza binti si lazima awe labda kumchunguza binti labda awe anakuja nyumbani kwako magetoni, si na nini. Unaweza kumchunguza binti kwa njia za mawasiliano ya simu ama kumchunguza binti au anakuja getoni kwa kijana anakoishi.
kitu cha kwanza, binti ambaye anadanganyika kwa pesa anaweza kadanganyika vile vile akiwa kwenye ndoa yako kwa pesa. Kama ulimdanganya kwa ajili ya pesa ukamteka kwa ajili ya pesa zako, pesa zikiisha atakuondoka, atakuacha. Kama ulimdanganya akakupendea umaarufu wako uliokuwa nao, umaarufu ukiisha atatoka kwako, atamfuata mtu mwenye umaarufu zaidi. Kama alikupendea kwa ajili ya sura, siku ukipata ajali ukapata chongo ukabomoka mdomo, unaona, basi atakuacha, atatafuta wanaume wenye sura nzuri aende akaishi nao. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Siku mwanamke alikupendea gari, yani gari yako nzuri, kwa hiyo anapenda kuwa kwenye ile gari, kwa hiyo ukamteka kwa ajili ya ile gari. Siku hiyo gari ikija kuharibika ukawa huna gari, unatembea kwa mguu, mwanamke atakuacha, atatafuta mwanamume mwenye gari nzuri kuliko ile ya kwako au kama ya kwako.
Kwa hiyo kumbe kuna mabinti ambao wanapenda vijana wenye ndinga.
Ehe, kuna mabinti ambao wanapenda vijana wengi. Nakumbuka mimi kipindi cha nyuma kuna binti moja alikuwa mzuri sana kabla sijaoa. Wakati namfuatilia fuatilia nataka nimuone, ananiambia, "Ah, Frenki, nakuhurumia sana Frenki. Tatizo Frenki, yani muonekano unao, sura unayo. Yani uko vizuri, tuna body safi. Lakini tatizo huna gari."
Uliambiwa hivyo?
Niliambiwa tatizo huna gari. Yani mimi udhaifu wangu ni gari tu. Ungekuwa na gari, yani ungenipata kiurahisi. Yani ningeweza kuambia hata tafuta hela tukae pamoja, lakini huna gari. Ungekuwa na gari mimi unanipata kiurahisi tu. Naishi na wewe bila matatizo yoyote. Umeona? Hata ukitaka tu kunitumia, nikitaka tu kumtumia niwe tu na gari. Kipindi cha nyuma hapo kabla sija okoka, kwa sababu mimi nimepita kwenye maisha hayo. Nimepita kwenye maisha mimi hayo ya ujana kipindi sijaokoka. Mimi sijatoka tu kwenye familia za kirokole tu hivyo gafa gafa.
Ulivyoambiwa, sawa. Ulivyoambiwa na huyo binti kwamba hawezi kuingia kwenye mahusiano na wewe kwa sababu huna ndinga, uliumia kiasi gani?
Mimi bwana kwa kweli niliumia, lakini niliona huyu sio mwanamke sahihi, kwa sababu siku utakayokosa gari atakukimbia. Kwa sababu kila mtu ana upeo wake.
Mwingine anatafuta gari haraka haraka, anafanya hivi, kama ana mashamba anauza shamba, umeona, kama na ardhi anauza ardhi, anaenda kutafuta gari anunue. Sasa ile gari utaihudumia kama wewe una vyanzo vya pesa vizuri, utahudumia gari, gari itaharibika. Ikiharibika, unaona, hautakuwa na uwezo wa kuitengeneza. Ukishakuwa huna uwezo wa kutengeneza, utakuwa unatembea kwa mguu. Ndio hapo mwanzo wa kutafuta wanaume wengine wenye magari. Kwa hiyo ndio maana unaona ndoa leo zinavunjika, kwa sababu watu wanachagua watu ambao sio type zao. Yaani unatakiwa ujiulize, unataka kuoa mwanamke. Je, wewe huyo mwanamke unataka kumuoa? Unataka kumuoa mwanamke wa design gani? Na wewe ni mtu wa design gani? Kama unataka starehe, hapo sawa. Umeona? Lakini kama unataka kuoa, lazima ukae chini uanze kuchagua mwanamke wa kuoa. Kuna maisha, kuna mapito. Mimi kuna mapito nilipitia kwenye maisha yangu nikiwa na mwanamke wangu mimi. Mwanamke wangu wakati namfuatilia, kigezo cha kwanza nilimfuatilia mwanamke wangu kwa sababu kigezo cha kwanza alikuwa sio mwanamke ambaye anaweza katongozwa kiurahisi alafu kila mtu akamkubali. Ni mwanamke alikuwa mgumu sana. Yaani mpaka watu walikuwa wanasema huyu mwanamke huyu hivi jamaa yake ni nani?
Nani huyo?
Huyu mwanamke mbona mgumu? Huyu mwanamke mbona ingiliki? Si unanielewa vizuri mpaka hapo? Watu wanajitahidi mpaka kutoa pesa, watu wana pesa, wana magari, nini wanamfukuzia, lakini hawamwezi. Mpaka sasa kwa kipindi kile mimi nilikuwa nafanya kazi Konyagi, nakumbuka miaka ile.
Kwenye kampuni ya kilevi.
Kwenye kampuni ya kilevi. Na chenji chenji zilikuwepo kidogo. Umeona? Kwa hiyo ningesema inakuje kueje? Sasa mimi nikasema hivi, ngoja niunge naye urafiki. Yaani anakuwa rafiki yangu wa kawaida tu. Kwa hiyo mimi na yeye tuka urafiki tu wa kawaida tu. Urafiki tu wa kawaida tukawa na yani zile sehemu ambazo yeye anapenda kutembelea na mimi hizo sehemu napenda kuzitembelea. Anapokwenda kwenda na mimi napenda kwenda. Sehemu anapenda kukaa na mimi nakaa tu kama mjinga hivi. Umeona? Ikawa tu ni marafiki wa kawaida, yani tu wa kawaida. Kwa hiyo akaanza kunizoea, akaanza kunizoea, akanizoea, akanizoea katika urafiki akanizoea. Siku yake nikamwambia bwana, karibu, karibu nyumbani, mimi nakaa chini pale. Ndio sasa mambo yakaanzia hapo. Umeona? Kwenye mahusiano ndo akaanzia hapo. Na ndio hapo nikafikia hatua nikamwambia bwana, mimi nataka wewe mke wangu 1 2 3. Na mimi nilivyokuwa karibu naye nilikuwa nimejishusha na nikaficha kucha zangu zote. Na ndio mwanzo wa kuoa hapo. Sasa mke wangu mimi alikuwa danganyiki kwa pesa.